Bingwa wa mashairi na maneno magumu sana Tanzania, anaitwa Mjomba Mrisho Mpoto Sizonje. Salamu kwako mjomba.
Salamu kwako mjomba.
Heshima yangu nakupa tena kwa mara ya pili.
Ikurudie, ikurudie.
Mara chache sana ukiwa unaonekana kwenye viwanja vya mpira, kwa nini leo?
Kwanza tukio lenyewe jinsi lilivyo,
Naam.
ni tukio ambalo la kusupport, lakini pia kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii, lakini pia ni kama balozi, pia balozi mteule wa kampuni ya Asas, na wao kama sehemu ya wadhamini, nimeona si vyema nisipoonyesha ushiriki wangu. Kwa hiyo ina maana mimi labda uwepo wangu unaweza ukashawishi wengine nao wakaweza kuja, kile kitakachopatikana kinarudi kwenye community kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwangu ni jambo ambalo linanipa faraja sana.
Tulitegemea kwa sababu sauti yako ina mamlaka sana, tulitegemea kuliona hili kwenye mitandao mingi sana ya kijamii, kuwahimiza watu kuja. Mbona limekuwa tofauti kidogo?
Nimefanya hivyo, lakini japokuwa sio kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya majukumu hapa na pale, lakini nimefanya hivyo. Labda tu nguvu ulikuwa unaitegemea sio nguvu ambayo imekuja kwenye jamii.
Mjomba, wewe ni mtu ambaye kidogo ama tuseme ni legendary wa Kiswahili. Na tutegemee nini kukiona kwako wewe kufanya jambo kama hili, kusupport au muziki wako kufanya na kurudisha zile shukurani kwa jamii kama unavyofanya leo?
Ya, ndio maana nikasema kwamba unajua mtu mwingine anapofanya anakutrigger wewe mwingine pia kufanya. Kwa hiyo mimi kwangu nimesema ngoja nione pia, lakini pia sikuwa najua kama nguvu hiyo pia ninayo. Naweza nikafanya jambo kubwa kama hili kwa ajili ya kurudisha kwenye, nafanya kwa kiwango fulani. Lakini kwa sababu pia umelizungumza na watazamaji pia Watanzania pia wanategemea hilo, basi nafikiri inshallah tuombe uzima nitakuja kufanya kwa sababu ni jambo lenye heri.
Una kauli gani ama maombi gani kwa serikali, kwa vijana wetu hawa wawili walivyojitoa, wasapoti nini kwa serikali? Unashauri serikali waongeze wapi?
Ya, mimi nafikiri iendelee kuwaunga mkono, najua inaunga mkono kwa kuwatoa vibali na vitu kama hivyo. Lakini mimi nashauri waendelee kutia moyo, wajaribu kuwatia nguvu watu wenye nguvu na ushawishi wanapoandaa matukio ya namna hii. Kwa hiyo watajitokeza wengi, lakini mchango wao unajulikana na tunauheshimu na tunaendelea kuambia kwamba sapoti iendelee kutolewa kutoka kwa serikali kwenda kwa wadau kama hao.
Kuna vijana wawili leo, Alikiba na Samatta. Alikiba anawakilisha muziki ambao na wewe unafanya, Samatta pia anawakilisha soka la Tanzania, Aston Villa. Nani unamshabikia?
Mwenda kwao haogopi giza.
Hapo bado umenifunga mjomba.